Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allah subhanahu wa ta'ala amewagawanya watu ndani ya Suratul Asri katika makundi makuu mawili. Kundi la wale waliokula hasara katika maisha ya dunia na akhira, na kundi la wale ambao wamepata ufaulu, arrabihun, wale ambao wamefaulu kwa kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wal asr, na uwapia wakati wa alasiri, innal insana lafi khusr, kwa hakika mwanadamu yupo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo mema. Watawasau bilhaq, na wakahusiana wao kwa wao juu ya kushikamana na haki. Watawasau bisabr, na wakahusiana wao kwa wao juu ya kulazimiana na subira katika kumtia Allah subhanahu wa ta'ala na katika kujiweka mbali na maasi. Kwa hiyo sura hii imewagawanya watu katika makundi mawili, kundi la wale ambao wamekula hasara, lakini kuna kundi la pili la wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika sura hii kuna sifa mbili, sifa ambazo zinamfanya mtu awe amesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sifa ya kumwamini Allah tabaraka wa ta'ala, imani sahihi, na sifa ya kutenda matendo mema, al-a'malu saliha. Na haya matendo mema ni matendo ya ibada, ibada ambazo ameziwekea sheria Allah tabaraka wa taala kwa kupitia ulimi wa mtume wake. Na katika ibada hizo kuna swala, ibada ya sala. Inampasa Muislamu ajifundishe ibada yake kama alivyoifundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ili iweze kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ni katika matendo mema. Katika hayo matendo mema kuna ibada ya zaka, ibada ambayo inatekelezwa mara moja kwa mwaka baada ya kufikia kiwango maalumu ambacho kimewekwa na sheria. Kitendo hiki ni katika matendo ambayo yanamfanya mtu asalimike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni katika matendo mema, ni katika matendo ambayo yanaingia kwenye hiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, na wale ambao wametenda mema. Kuna ibada ya funga, ibada ambayo inatekelezwa pia kila mwaka ndani ya mwezi maalum ambao ni mwezi wa Ramadhani. Ibada hii ni katika matendo mema. Mja anapolazimiana na ibada hii anakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata faida katika maisha ya akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ibada ya hija, ni katika matendo mema, ni katika matendo ya ibada yanamfanya mja au yamesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kutoa sadaka, kuna kutenda wema, kuwafanyia wema wazazi wawili, yote ni katika matendo ya ibada, na mambo mengine yote ambayo ameyafundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yanaingia katika kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihati. Sasa hizi ibada ambazo zimepewa jina la kuwa ni matendo ya ibada na ni matendo mema, huwa yanahitaji kutakasa nia. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, innamal a'malu binniyati, kwa hakika si vinginevyo haya matendo ya ibada, innamal a'malu binniyati, kwa hakika si vinginevyo haya matendo ya ibada yanalipwa kutokana na nia. Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa kutokana na nia Tunapokuwa tunazitekeleza ibada hizi. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kutokana na kile ambacho amekinuia katika kuitekeleza ibada hii, kitendo cha ibada. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akatoa mfano kwenye hadithi hii, ametoa mfano wa hijra, kuhama kutoka katika mji wa kufru kwenda katika mji wa Kiislamu. Hiki pia ni kitendo minal a'mali salihah, ni katika matendo mema. Akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ama yule ambaye kuhama kwake kumekuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, kwa maana ameitakasa nia yake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, malipo yake yatakuwa ni malipo ya yule ambaye amefanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake. Huu ni mfano wa hijra. Lakini hivyo hivyo katika ibada ya sala, Muislamu anapotekeleza ibada ya sala inatakiwa utakase moyo wake, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo hiki kitakuwa ni makbula inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo chake cha ibada ya sala kitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo atakapoingia katika kundi la wale wenye kufaulu katika maisha ya akhira. Vile vile Mtume akaendelea kwa kusema waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ama yule ambaye kuhama kwake imekuwa ni kwa ajili ya kuipata dunia, au imraatin yankihuha, au ni kwa lengo la amehama kwa lengo la kwenda kumuoa mwanamke, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi malipo atakayoyapata ni malipo ya kile ambacho amekiendea. Hadithi hii ni msingi mkubwa katika kuzisahihisha nia zetu tunapokuwa tunatekeleza haya matendo ya ibada. Hadithi hii inatufunza kwamba tunapokuwa tunayatenda haya matendo mema, swala, zaka, saumu, hija, sadaka, kuwatendea wema wazazi na ibada zingine zote ambazo zimewekewa sheria kwa mafunzo ya Mtume wa Allah, ni lazima tuzitakase nia zetu. Mtu anaweza akawa katika kundi la waumini lakini akawa anaghafilika katika msingi huu muhimu wa kutakasa nia, ibada zake zitakuwa hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili tuwe ni miongoni mwa wale ambao wenye kufaulu mbele ya Allah kama alivyosema, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bisabr, tulazimiane na kuchunga msingi huu wa kuzitakasa nia zetu tunapokuwa tunatekeleza hizi ibada ambazo amezifundisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.